Pale chini. Sema nimeona nini?
Eh.
Container 56 containers. Zimebeba tu mchele bwana ya kesho Idul Fitr. Unajua kesho ni nini? Ni holiday yao.
Eh, si hiyo holiday imekuja, that's why nimepita kwa hiyo mosque nikaona wamepanga mang'ombe, ng'ombe 8000 wanapiga bunduki pa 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 pa.
Eh, kwani uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Ah, ndio maana nilikuwa nasikia, unajua jana nilikuwa naona eti wale watu wao wakubwa wako kwa serikali. Nasikia walisema bunduki zitoke Russia. Zimetoa hadi bunduki Afghanistan, walisema waletewe bunduki na container. Kumbe ni za kuua ng'ombe.
Sasa ng'ombe 8000 utachinja aje? Ng'ombe zilikuja na container hadi watu wa kusafiri walikuwa wameongoja feri zote zilibeba ng'ombe.
Eh, kwani uliona wapi?
Si kwa mtandao. Hebu saidie na catalyst.
Catalyst. Ndio hiyo. Nisaidie na sodium, nisaidie na sodium. Piga hapa juu kidogo, pigia hapa. Sasa jana bwana nasikia bwana vile container unajua jana Mombasa. Hey, sasa hii ni overdose bwana. Hii sasa zinaitwa overdose.
Wacha nipige kiss. Wacha nipige kiss.
Piga kiss, piga kiss. Sasa jana nasikia Mombasa bwana watu waliona meli zimeingia pale, meli almost 50, meli kubwa kubwa zile zikubeba wa container. Sasa watu wanafikiri ati Rigathi Gachagua ameleta mahindi. Guess what? Zilikuwa pilipili imekanyagana ndani ya container, almost container imebeba container 17,000.
Ah, uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Eh, that's why nasikia. Hata container sasa zenye zilikuja na feri, si unajua hizo zilikuwa na meli. Zenye zilikuja na feri hizo, kama zingine zimekuja na ng'ombe, zingine sasa zikakuja na hizi spices. Ingine imekuja na tomato sauce, ingine imekuja na pilau masala.
Na tomato sauce. Ndio maana nilikuwa nasikia unajua huko kwa ile mosque iko pale kwa kina Brayo pale chini. Bwana pilau unajua vile inapikwa. Sio na place wale wanafanya koroga. Pilau inafanywa TV, pilau inafanywa TV. Unajua walichukua ng'ombe 17 wakaingiza ndani ya mchele. Wakwambia pilau imekanyagana kwa hapo.
Na wewe uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Na imagine sasa hapa walitumia ng'ombe pale, sasa wameenda huko Mombasa wametoa tu hizi hippopotamus kwa maji, hippopotamus 8,000 ndio zinachinjwa, Si ndio?
Za kupikwa biriani. Oh, ndio maana nilikuwa nasikia watu walikuwa wameambiwa eti wasiende hata na sinia. This round watu wanaenda tu na mandoo ndoo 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 ndoo.
Huko ukienda uende ukule, mapolisi wameandikwa hapo, eh? Ukuwa ati unataka kutuambia umesiba, tunakuweka chini, tunakudunga na syringe ya supu.
Bwana hiyo uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Oh, ndio maana nilikuwa nasikia bwana jana hata watu unasema hiyo mosque iko pale kwa kina nani Amina. Hiyo mosque nasikia eti ukipewa chakula eti nyama, hata saa zingine nyama imeanguka chini kidogo niwekee kidogo. Kidogo. Eti nyama imeanguka chini eti umeokota, unapigwa risasi.
Uliona wapi?
Si kwa mtandao.
Nimeona hata serikali wamesema hakuna kutembea. Hakuna kutembea, niende kukaa kwa mikeka ukule, na hakuna mwenye anafanya kazi, ni robot ndio wameandika wanaserve watu.
Unatembea
Ni holiday.
Eh, hiyo uliona wapi?
Kwa mtandao.
Oh, nilikuwa nasikia hata hizo carpet. Unajua carpet zilitoka wapi? Carpet ziliona tu kutoka South Mexico. Zile carpet ziliingia pale, hata jana ziliingia na ndege. Unajua JKIA jana iko inafanya kazi. Ndege zote ulisikia ndege nyingine ilikuwa kwa barabara. Zilikuwa imebeba carpet.
Eh, na that's why niliona wamekataza yule udemu anaitwa Trudy Kusutu kufanya video huko bwana.
Sio kama eti hawezi mkubali.
Eh, huwezi mulika ng'ombe zinaenda kuchinjwa.
Kwani uliona wapi?
Kwa mtandao.
Eh, bwana mtandao kuna maneno mingi.